Okay, unataka kutengeneza pesa online au kwa kupitia simu yako. Sasa hizi hapa ndio njia ambazo ni sahihi unazotakiwa kuzifata, au tunasema njia ambazo ziko legit, sawa eh? Njia ambazo zina uhakika wa kukutengenezea pesa kweli, hata kama utafanya kwa miaka 50 ijayo bila wewe kutapeliwa, sawa eh? Nitakupa njia hizi, lakini kabla sijakupa njia hizi, nikupe vitu vya muhimu vya kuzingatia kwenye njia hizi. Kitu cha kwanza, njia zote ambazo tunasema ni za halali za kutengeneza pesa online hazikupi mamilioni ya pesa kwa mkupuo au kwa haraka. Zinakupa pesa, lakini kiwango cha pesa kinaenda kinaongezeka, kinaongezeka, kinaongezeka. Unaweza ukaanza labda kwa mwezi ukapata 300,000, 400,000, 500,000, mwezi unaofuata ukashangaa unaongezeka milioni, milioni 2, milioni, yaani inaenda inaongezeka. Na uzuri wake ni kwamba ikishafika juu kurudi chini ni ngumu mno, huwa haiwezekani. Sawa eh? Kwa hiyo ukishapanda hatua ni umepanda. Ni mara chache sana itatokea mtu anapata pesa alafu akarudi chini, lakini mara nyingi huwa kurudi chini huwa haiwezekani ukishapanda kama njia zako unazotumia ni sahihi, kwa sababu inazidi inaongezeka kila siku. Sawa eh? Yaani kila siku zinavyoenda, mwezi unavyoenda na unavyoweka jitihada, kiwango cha pesa kinaongezeka. Lakini mwanzo huwa utaona una changamoto kidogo, kwa sababu utakuwa unapata kiasi cha pesa kidogo, lakini ndio njia ambayo ni salama zaidi, haikuhitaji uwe na mtaji. Sawa eh? Hizi njia ninazokufundisha hazihitaji mtaji, na zinazohitaji mtaji zinahitaji mtaji kidogo mno. Sawa eh? Lakini kwa asilimia kubwa hazihitaji mtaji. Kama una simu una uwezo wa kupata bando, pesa itakayohitajika ni kidogo sana. Okay. Njia ya kwanza ni affiliate. Watu wengi wanasikia sana neno affiliate, lakini hawajui hii affiliate wanafanyaje, wanafanya wapi, wanafanya na nani. Lakini ukweli affiliate ni biashara ambayo ipo zaidi ya miaka 50 plus, ina siku nyingi. Ina siku nyingi sana. Ilianza kufanyika physically, ikaanza kufanyika online baadaye. Sawa. Affiliate kwa wale ambao msiofahamu ni ile hali ya wewe kuuza bidhaa za kampuni au bidhaa za mtu mwingine, alafu wewe ukalipwa commission kulingana na unavyouza. Makampuni yote huwa yanafanya affiliate. Kampuni zote zinafanya affiliate. Sawa eh? Aidha wanafanya kwa physical au wanafanya kwa online. Na nyingine zinafanya physical na online pia. Nitakupa mfano. Mfano mtu anauza, sawa eh? Au kiwanda kinauza vitu. Unachokifanya mtu anakaa mtu kati, sawa? Na bana, mimi natafuta wateja. Natafuta wateja, lakini wateja watakao kuja hapa watakuja na jina langu mimi kununua. Wewe si unauza shilingi 10,000? Ndio. Hawa wateja watakuja na jina langu mimi kununua na waleta mimi. Nikiwaleta mimi utanipa commission kwenye bidhaa zote watakazonunua kupitia mimi. Sawa? Aidha utauzia 10,000 hiyo hiyo sawa, au utauzia 11,000 ile 1,000 moja unipe mimi sawa, au utauzia 10,000 mimi unipe 500 500, 1,000 moja, 2,000 2,000, 3,000 sawa. Lakini kwa sababu wamekuja na mimi, kampuni itanilipa mimi commission kwa idadi ya wateja wote nitakaowaletea. Hiyo inafanyika mpaka sasa hivi physically kabisa, inafanyika na online. Kwa upande wa online kuna makampuni kama Amazon wanauza bidhaa, wanakupa link, wana program kabisa, wanakupa link. Wewe unatangaza zile bidhaa kwenye web page zako, kwenye mitandao yako ya kijamii. Mtu akibonyeza ile link yako akaenda akanunua, wewe unalipwa commission hapo hapo. Vitu vyote atakavyonunua, amenunua labda mzigo wa milioni 10, commission yako labda ni 10%, utapata milioni 1 hapo hapo. Sawa eh? Hiyo ipo ina miaka mingi. Isipokuwa sasa kuna njia sasa hii ya kufanya affiliate. Zipo njia sahihi za kufanya affiliate. Sawa eh? Na zipo kampuni ambazo unatakiwa kufanya nazo affiliate. Sio kila kampuni unafanya nazo affiliate. Zipo ambazo unafanya affiliate ambazo ziko legit na kwa Tanzania zinafanya kazi vizuri. Kampuni nyingi za affiliate kwa changamoto kubwa ni kwamba kwa Tanzania zina changamoto. Sawa, hasa kwenye masuala ya kuwithdraw pesa.
Pana changamoto sana kwenye hicho kipengele, kwenye masuala ya ku withdraw pesa. Unaweza kaingia nao, lakini mpaka withdraw pesa ya kufikie, pana mtihani mzito. Sasa mimi nitakufundisha kama unataka kujua kampuni gani ambazo unaweza kufanya nazo kazi ambazo uta withdraw pesa kwa urahisi zaidi bila changamoto, basi namba yangu ya WhatsApp iko hapo chini, utanifuata, mimi nitakupa mafunzo hayo kwa gharama nafuu kabisa. Njia ya pili tunasema ni drop shipping, karibia ifanane na affiliate, na njia kubwa zaidi ni forex. Isipokuwa sasa forex inatengeneza pesa nyingi sana, isipokuwa kwenye upande wa forex unatakiwa uifanye kulingana na unachokitaka, kwa sababu forex huwa mimi ni mwalimu wa forex, huwa nasema forex ni uwanja mkubwa mweupe, unakupa fursa ya kufanya kile unachokitaka wewe. Je, unataka utrade utengeneze pesa au unataka kutengeneza pesa bila kutrade? Unaruhusiwa kwenye forex na vyote vinawezekana, na ndio mafunzo sisi tunayotoa. Tunatoa mafunzo kwa wale ambao watu wanatengeneza pesa bila wao kutrade kabisa, na kuna toa mafunzo kwa wale ambao wanatengeneza pesa kwa kutrade wao. Sawa, zote mbili kwenye forex zinawezekana, isipokuwa watu wengi huwa hawafahamu kwa sababu wanakurupukia kitu. Yaani mtu amesikia tu inalipa tayari amekurupukia. Kwa hiyo unajikuta anafanya lakini anajua nusu. Nusu nyingine ya upande wa pili ambayo ni salama zaidi haijui. Maana kwenye forex kutengeneza pesa kwa kutrade wewe ina risk. Ukipata loss umepoteza. Lakini kutengeneza pesa bila wewe kutrade kwenye forex haina risk. Ukipata commission ni umeipata, haipotei tena. Sawa eh? Na inaenda ikifanyaje? Ikiongezeka. Na kwenye upande wa forex njia ya kutengeneza pesa bila kutrade ndio rahisi kuliko njia zote na ndio inayolipa kuliko platform zote, kwa sababu forex ina watu wengi. Kwa hiyo yani njia ya kutengeneza pesa kwenye forex bila kutrade ndio inayolipa kuliko platform zote, sijui affiliate, dropshipping, sijui inalipa kuliko platform zote. Alafu ni simple mno na utalipwa, yani uzuri wake unalipwa commission for life mpaka mtu aliyetumia jina lako aache kufanya forex, atoke kabisa kwa broker, ndio utaacha kulipwa. Sasa kwa hiyo inakuwa ni passive income. Utafanya kazi mara moja, lakini kazi ile inakulipa kwa kipindi kirefu mno. Lakini kama unataka kutengeneza pesa kwa kutrade, basi ujue ina riski. Ukitaka kutrade wewe mwenyewe peke yako, ujue kuna risk. Au ukitaka kutumia mtu mwingine akumanage account, pia kuna risk. Njia nzuri ni ya kutengeneza pesa bila kutrade wala kumtumia mtu kumanage account, unafanya wewe mwenyewe. Hiyo ni 100% sure, haina changamoto yoyote. Pia kuna kufanya kazi za online. Kazi hizi zinalipa, isipokuwa paka uipate. Kuna hizi Upwork, sawa, na kuna Fiverr, lakini paka upate kazi pale kuna changamoto kidogo. Kwa hiyo nyingine ambayo unaweza kuifanya kwa urahisi ni tunasema hii ya mtandaoni, au tuna kwa lugha nyepesi wanakwambia social media. Sawa? So Facebook sasa hivi wanalipa, YouTube wanalipa, sawa, YouTube wanalipa, isipokuwa mwanzo uwe mvumilivu, kwa sababu mwanzo mpaka YouTube wakulipe inachukua muda. Platform ambayo inaweza kukulipa kwa kuanza hapo kwa hapo ni affiliate. Hiyo inakulipa hapo kwa hapo, yaani unaweza kaingia leo na ukaandaa tangazo lako vizuri likatoka na watu wakanunua ukapata faida leo leo. Lakini YouTube ni mpaka ufikishe vigezo vyao, wana vigezo, sawa, wanataka ufikishe subscribe 1000 na watching hour 4000 ndani ya miezi 12 ndo aanze kukulipa. Lakini pia ikichanganya ikaanza kukulipa inalipa vizuri mno, sawa. Njia ambayo nakushauri ambayo inafanya kazi sana na watu wengi wametoboa sana ni ya upande wa affiliate. Fanya affiliate, alafu affiliate unayoifanya unajumlisha na YouTube, unajumlisha na social media zako. Ndio namna ukitaka kufanya namna nzuri ya kufanya affiliate, wewe njoo mafunzo ni bei nafuu, sawa. Hiyo inakulipa bila changamoto yote. Huhitaji mtaji kuanza kufanya affiliate, huhitaji mtaji. Unaanza na chochote ulicho nacho, simu na bando lako linatosha kuanza kufanya affiliate bila shida yoyote, una uwezo kuanza kufanya. Na hata baadaye ukihitaji kutumia gharama, gharama ni ndogo, kwa sababu utatumia gharama ya matangazo peke yake tu.
Na sio gharama nyingine. Kwa hiyo njia ambayo ni sahihi na itakupa mafanikio ya mwendelezo kwa urahisi zaidi mtandaoni ni kufanya affiliate. Sasa ukitaka kujua kampuni gani za kufanya affiliate nzuri, tunafanyaje ili usije ukaingia kwenye mikono salama, ukaingia kwenye mikono ambayo sio salama, basi chukua namba ya WhatsApp huko chini ya video, au moja nikutajie ni 0784351550. Narudia tena 0784351550. Karibu, ni Ringson Mkongwe hapa.